Mwambie mwanao maisha ni kama kioo na yote tunayoyatekeleza huchora taswira ya jinsi mambo yalivyo. Mfunze mwanao kuwa ijapo nafasi za ajira ni finyu, nafasi yake ipo. Mwambie mwanao kuwa si mambo yote atakayoyataka yatakuwa atakavyo. Mfunze mwanao kuwa mstahimilivu katika hali zote za maisha, kwani mstahimilivu hula mbivu na changamoto hazikosi katika maisha ya kawaida. Mfano, suala la ajira laweza kuwa kizungumkuti. Mfunze mwanao jinsi ya kujiajiri ili awe na uwezo wa kumiliki nyenzo za kuzalisha mali kama kwa mfano viwanda au maduka. Mfunze mwanao athari za ndoa za mapema, kwani maisha ya sasa yanategemea wasomi. Mfunze mwanao kuwa subira huvuta heri na mambo ni kangaja huenda yakaja. Mstahimilivu hula mbivu. Mwenda pole hajikwai na akijikwaa hataumia. Mkumbushe kuwa vitu vizuri haviji kwa haraka. Kwa mfano, somo la udaktari huchukua miaka mingi ili mtu ahitimu na awe mtu ambaye anaweza kutegemewa na jamii. Shukran kwa kunisikiza. Kwa matumaini ya kuwa mzazi popote ulipo, unajivunia kuitwa mzazi. Mzazi utajivunia kuitwa mzazi mtoto wako akifaulu katika mambo yake anayoyafanya ikiwemo masomo. Lakini mzazi waweza jutia kuitwa mzazi mtoto wako asipofaulu. Lakini anapofaulu, hapana shaka mzazi yote yule huwa na furaha isiyo kifani. Na mambo ambayo yanaweza pelekea mtoto asifaulu ama mzazi ajutie kuitwa mzazi ni mtoto anapojiunga na makundi mabaya. Sasa ni vizuri tuwatazame watoto wetu, tuwachunguze kabisa mienendo yao, na hapana shaka matunda yatakuwa mazuri na kila mzazi atajivunia kuitwa mzazi. Na ni heri nusu shari kuliko shari nzima au shari kamili. Ni heri ya mrama kuliko ya kuzama, kwani chombo cha kuzama hakina usukani. Kwa hivyo, ninaomba wazazi popote mlipo, mchunguze watoto kabisa, muangalie mienendo yao na muwarekebishe mapema, kwani usipoziba ufa utajenga ukuta, na samaki mkunje angali mbichi. Shukran wazazi kwa kunisikiza. Muwe na siku njema.